TANZANIA imejipanga kuondokana na magonjwa dhidi ya mifugo kwa kuimarisha utoaji chanjo kwa mifugo kwa miaka 3 mfululizo. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega ameyasema hayo leo Dar es Salaam akizindua ripoti ya Benki ya Dunia iliyojikita katika sekta hiyo.
Mkutano mzuri sana hapa leo ambao tunawashukuru wenzetu wa Benki ya Dunia wametupa ripoti ya maendeleo ya hali ya uchumi katika taifa letu TANZANIA, lakini kwenye kipengele haswa cha upande wa mifugo na changamoto zilizopo, lakini pia vile vile na fursa zilizopo na nini kifanyike. Tunashukuru kwa sababu ripoti imetueleza kwa undani sana kupitia utafiti mkubwa uliofanywa. Kwa hivyo tunashukuru sana wadau wetu, maana hili ni jambo kubwa sana ambalo leo hapa tumelizindua, na miongoni mwa mambo ambayo tumeyajadili kwa kina ikiwa ni pamoja na sisi upande wa serikali, lakini Benki ya Dunia, lakini na watu wa taasisi za taaluma kwa maana vyuo vikuu na wadau wa private sector, lakini pia vile vile tulikuwa hapa na watu wa diplomasia kwa maana mabalozi. Kimsingi imeonyesha wazi kuwa fursa iko kubwa sana pamoja na changamoto zilizopo, lakini tunakwenda na tunakwenda vizuri, na panahitajika uwekezaji zaidi wa pamoja upande wa serikali, lakini upande wa private sector pia vile vile. Sasa upande wa serikali tumefanya ndani ya miaka 3 tumetoka katika bilioni 31 mpaka bilioni 112. Ni mafanikio mazuri yanaonyesha mwanga mkubwa mbele, lakini tunaitisha zaidi upande wa private sector kufanya uwekezaji zaidi wa kuhakikisha kwamba tunatoa chanjo kwa mifugo yetu nchini, kwa sababu kuzuia maradhi haya kuenea. Na kule vijijini tumegundua kwamba liko tatizo kubwa ambapo wafugaji wamekuwa wakati mwingine wakipelekeshwa tu kwa sababu jambo limekuwa usimamizi wake tuliuacha huria.
TANZANIA kwa upande wa nchi za Afrika Mashariki inachangia asilimia 7 katika pato la taifa kupitia sekta hiyo. Kenya inachangia asilimia 12, Ethiopia asilimia 19, Uganda asilimia 4. Kutoka Dar es Salaam, Christina Mwakangale, Nipashe Digital.